Wasiopenda wana dhiki sahihi. Kwa Waislamu ni furaha kubwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yahitajika katika manhaji yetu ya Kiislamu jambo lote jema tulifurahie, sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alituambia kutoka zamani, farihina bima atahumullahu min fadli. Zamani walipokuwa wakipewa fathi au wakishindishwa katika vita wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakipata ngawira, walikuwa wakifurahi wale Waislamu waliokuwa zamani. Na ni moja katika imani wakati unapofurahia la kheri. Kwanza ni moja wakati unapofurahia la kheri, kheri bila kuambiwa na Al-Qur'ani wala hadithi ya Mtume Muhammad kwamba ufurahie, automatically yenyewe linapokujilia ufurahia. Kwa ala sabili mithal, unapopata mtoto wajihisi vipi kwa furaha ya kuzaliwa mwana? Unapofanya harusi wajihisi vipi ile furaha ambayo kwamba unaokuwa nayo? Ni ubinadamu, jambo lolote la kheri huwa la furahi, hata pesa ukipata. Kuna wengine huwa ni wagonjwa, dawa yao mpaka wapate pesa. Waweza kulala kitandani ni mgonjwa, ukaonekana ni mgonjwa, lakini unapozipata tutainuka, kwa sababu umepata jambo la kufurahisha. Wapata afya kwa kuwa umepata la kufurahisha. Japokuwa la kufurahia pesa ni jambo ambalo kwamba ni furaha yenye kutukanika. Unapofurahia pesa ni furaha yenye kutukanika, ikiwa zile pesa utazitumia kwa njia ambayo kwamba isiyomridhisha Allah. Innahu la farihun fakhur. Katika kusifiwa Karun, Allah jalla jalaluhu alipokuwa amepata mali yake, pesa zile chungu nzima, alikuwa kazi yake innahu la farihun fakhur. Wa farihu bil hayati dunya, wale ambao kwamba wanafurahi wanapopatwa na maisha ya dunia, ni furaha ambayo kwamba ni madhmum. Ikiwa utafurahia umezipata za kuzichezea au kwenda kufanya starehe ambazo kwamba zisiomridhisha Allah jalla jalaluhu, innahu la farihun, kwa sababu alifurahi, innama utitu ala ilmin indi, wakiambiwa toa hata kutoa, wafurahi kwamba amezipata, tena na kibri akisema nimezipata kulingamana na uwezo wangu na ilmu yangu na ujanja wangu. Sasa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu katika kumkajeli moja kajeli aliyopewa akaambiwa innahu la farihun fakhur wa farihu bil hayati dunya, wale ambao kwamba wenye mali wakafurahi ya kwamba wao wamefunguliwa dunia, ni furaha ambayo kwamba isikukalika. Lakini ukipata pesa ukafurahia ya kwamba nimepata pesa, sasa nikaweza kwenda kufanya ibada ya hija, au nikaweza kuwasaidia mayatima, au nikaweza kuwasaidia wajane, au nikaweza kuwasaidia mafukara na maskini, si furaha ya kutukanika hiyo. Hii ni furaha ambayo kwamba inaingia farihina bima atahumullahu min fadl, wanafurahi kwa kile ambalo Allah amewapata. Na Qur'ani, dini imeturuhusu kufurahi, dini imeturuhusu kufurahi, na ni moja katika alama za wenye imani ukifurahia jambo la kheri. Kuna aya nadhani iko ndani ya sura Tauba. Zamani walipokuwa wale makufari wanasomewa Al-Qur'an ama inayoteremshwa Qur'an, wakiambiana ayyukum zadatu hadhihi imana, hii Qur'ani imezidisha nini katika kusomewa kwenu? Wakiambiana Muhammad ametusomea Qur'ani, umezidiwa na kitu gani? Kuna kitu umezidisha? Au masahaba wametusomea Qur'ani, kuna kitu umezidisha? Wao ya kuwa ni watu ambao kwamba ni makufari, ni wanafiki na nyoyo zao zimesusua, ikawa ile Qur'ani wachukulia ni kitu simple, ni kitu ambacho kwamba kisichokuwa na thamani yoyote, haina maana yoyote.
Lakini wale ambao kwamba fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa ala rabbihim yastabshirun, wale ambao wameamini wana imani, Qur'ani inaposomewa kwa wao huwazidisha imani, kwa sababu ni kitu kikubwa, ni kitu cha kheri, ni kitu ambacho kwamba cha uongozo. Kisha baada ya kwamba imewazidisha imani, wa ala rabbihim yastabshirun, wakipeana bishara kwamba imeteremshwa leo aya kadhaa, kwamba leo tumeambiwa kadhaa, kwamba leo ni kadhaa, wakipeana bishara wao kwa wao, tofauti na wengine wakiambiana ayyukum zadatu hadhihi imani, kuonyesha ya kwamba mwenye imani linapokuja jambo la kheri, yeye afaa nini? Afurahie. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Yule ambaye hana imani linapokuja jambo la kheri huwa yeye huchukia, nyoyo zao zinachukia, nyuso zao zinakunjika, kwa sababu limekuja jambo hili lenye kutia dhiki. Na haya yote tunapata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe lilipokuwa likija jambo la kheri, Mtume akifurahia, Mtume akifurahia. Maswahaba linapokuja jambo la kheri wakifurahia. Kuna hadithi inayosema almar'u ma'a man ahabba. Hii hadithi chanzo chake ni sahaba aliyekwenda kumuuliza Mtume Muhammad, matasaa, ni lini kiyama? Mtume akamuuliza wa madha a'adatta laha, si ndio? Wauliza kiyama ni kitu gani ambacho ulichokiandalia hiko kiyama? Wauliza kiyama umeswali? Wauliza kiyama umefunga? Wauliza kiyama umefanya jambo gani ambalo litakalokwenda kukuokoa na kiyama? Akamwambia Rasulullah, mimi sikufanya lolote, sijafanya chochote, wingi wa swala wala wingi wa saumu wala wingi wa zaka wala wingi wa wingi wa wingi wa wingi, sijafanya chochote isipokuwa mimi nakupenda, isipokuwa mimi nakupenda. Pale pale Mtume
Ampendaye. Maswahaba wasema kuanzia siku hiyo hakuna kitu kilichotufurahisha kana Mtume kusema almaru, kwa sababu sote tumpenda Mtume na sote tutaingia wapi? Wamepewa certificate ya kuingia peponi moja kwa moja kwa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni jambo ambalo kwamba la kuwafurahisha. Baada ya kumpenda Mtume wakawa mapenzi wanayazidisha, likawa ni jambo la kuwafurahisha, wafurahia, wanalitangaza, jamaa, sisi tumpenda Mtume na sisi baadamu tumpenda Mtume tutaingia wapi? Peponi. Mtume mwenyewe jambo lizuri linapokuja akifurahia. Alifurahia wakati baraa ya Sayyidatuna Aisha ilipoteremka aya ya kumuondoshea makosa Sayyidatuna Aisha baada ya kuambiwa Aisha amezini, hadithul ifki. Ilipoteremka aya, Mtume akafanyaje? Akafurahi, akawa furaha imemzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile tuhuma ambayo aliyowekewa Sayyidatuna Aisha imeondoka kwa Sayyidatuna Aisha, Mtume afurahi. Mtume alifurahi wakati aliposilimu mmoja mkubwa wa Mayahudi, Hatim bin Hatim. Aliposilimu Hatim alikuwa ni mmoja ambaye ni mkali wa Mtume Muhammad kwa uchukivu. Yeye mwenyewe asema alikuwa hakuna mfano wangu mimi anayemchukia Mtume Muhammad katika ardhi. Hakuna mtu ambaye ni mchukivu zaidi anayemchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili unu ulimwengu. Lakini Mwenyezi Mungu alipomletea hidayah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifurahi kwa kusilimu kwa Hatim. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ilipoteremka ile aya, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwab. Neno wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja liliwafurahisha, kumfurahisha Mtume na kufurahisha maswahaba, kwa sababu Waislamu watakuwa wanaingia mapote mapote, hakuna tena kazi na ugumu Wa kupokewa dini ya Kiislamu likawa la furahisha, ni jambo la kufurahisha. Kwa hivyo Muislamu, jambo lolote ambalo kwamba ni la kumfurahisha ni lazima afurahi, kwa sababu Uislamu wasema farihina bima atahumullahu min fadli, wanafurahi kwa kile ambacho kwamba Allah jalla jalaluhu alichowapa kutokamana na fadhila zake. Fadhila ni jambo ambalo kwamba la kunusuru wewe na moto, ni fadhila. Fadhila ni jambo ambalo kwamba lenye kupandisha daraja kwa Allah jalla jalaluhu, ni fadhila. Fadhila ni jambo ambalo kwamba la kuondoshea matatizo duniani, ni fadhila. Fadhila ni jambo lolote ambalo kwamba litakuondoshea huzuni, litakupa furaha. Fadhila bifadli birahmatihi, qul bifadli llahi wa birahmatihi. Fadhila, rahma za Mwenyezi Mungu, fadhila, kila jambo ambalo kwamba ni la kutoa katika matatizo ni fadhila. Na ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubay ibn Ka'b alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba waliokhalifu katika vita vya Tabuk. Watu watatu walikhalifu, watu wengi, lakini katika wale watatu waliokuwa na imani, Ubay ibn Ka'b na Hilal ibn Umayya na Mirara ibn Rabi', watu watatu hawa, wakati Mtume alipotoka kwende kwenye vita vya Tabuk, walibakia baadhi ya masahaba ambao walikuwa na imani, mpaka Mtume kukuwakosa akawauliza, mbona kifulani na fulani simuoni? Baadhi ya watu wakamsema Ubay ibn Ka'b habasahu ridaahu, habasahu ridaahu, kwa kisa ambacho kwamba chenye kufahamika. Ubay ibn Ka'b kilichomfanya asije kwenye vita ni ule mali yake, kikoi chake na jaha yake ndio kimemfunga. Baadhi kama sikosei ni Usama akamwambia bisa ma qult, akamwambia yule aliyemwambia Mtume Muhammad habasahu ridaahu. Na hapa ashayu bishay yuzkar, hapa ni kuonyesha dini ya Kiislamu hakuna kudhaniana mabaya. Dhunnu almu'minina khaira, dini ya Kiislamu hakuna kudhaniana mabaya, ni Waislamu wadhaniane khairi. Hata ukamwona mtu amefanya jambo liko kinyume na wewe matakwa yako, usimdhanie vibaya, usimdhanie vibaya, mdhanie khairi, yuwafanya labda kwa khairi. Kwa sababu hapa Ubay ibn Ka'b anapoulizwa na Mtume Muhammad, yule anayesema habasahu ridaahu, mmoja anasema katika masahaba amefungwa na kishale chake, hakuna lingine lilomfanya asije kwenye vita isipokuwa amejiona na kishale chake. Mwingine amwambia bisa ma qulta, umemsemea uongo, tunachomdhania ni kheri, tunacholidhania ni nini? Ni kheri. Ni maana ya kwamba usiwe ni mtu ambaye kwamba unapoliona jambo liwe limefungamana na sharia ya Allah, likawa lile jambo haliendani na matakwa yako, angalia yule yofanya kwa ria, ama yule yofanya kwa kadhaa, ama yule unafanya kwa kadhaa. Kuna bwana mmoja niliwahi kumsikiza asema hawa wanawake walioko kazini, wanawake walioko kazini wanaofanya kazi, wengi wao hukimbia kazi kwa kuzaa sana, kwa kuzaa sana, hukimbia kazi kwa kuzaa sana. Kwa nini usimdhanie yule mwanamke anayezaa sana amefuata maamrisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inni mukathirun bikumul umama yauma alqiyama, kwamba wanapozana sana ni bora kwangu mimi, kwa sababu mimi nitajifakhiri siku ya kiyama na watu wengi. Kwa nini usidhanie hivyo? Kwa nini usidhanie hivyo? Ukadhania salbian, ukuweka ijabian, kwamba wadhania ya kwamba huyu anayezaa anazaa kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad. Hakuna kitu kizuri kama kuzaa. Wangapi leo hawana watoto, waenda mbio kutafuta nani? Umepata nafasi, patilize. Idha habat nasimuka fakhtanima. Warabu wana msemo husema, wakati ukijilia upatilize, hata ikiwa kuzaa matwins, riziki yao iko kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Usibabaike, usiwe kama wale Mayahudi walikuwa wanawaua watoto na wafunga vizazi kwa sababu ya kuogopa nini? Kuogopa fukara.
Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa. Sasa ilikuwa kwa mtu kama huyu ni afikirie ijabia ya kwamba huyu mwanamke anazaa kwenye kazi kwa mwaka anazaa, kwa mwaka anazaa, kwa mwaka, kwa sababu ya kumfurahisha nani? Bwana Mtume Muhammad. Kuna kipengele cha kumfurahisha kimewekwa. Kwa nini ukachukulia salbia? Hata kama hakuna ya kueleza nafsi kwamba kinafanywa kifanywe hivi au yafaa kufanywa hii ijabia, usipeleke kwa salbia. Habasahu ridaahu, amefungwa na nini? Ala kuli hal, tuyawache. Sasa Ubay ibn Ka'b baada ya kwamba amekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kueleza yale ambayo kwamba yaliyomfanya asije kwenye vita, Mtume Muhammad akawa ni mwenye kumuondosha Ubay ibn Ka'b na famili yake. Ilifika hadi mpaka mke wake aliambiwa asimpikie. Wacha maswahaba kuzungumza naye, mpaka ile familia yake ikatengwa. Lakini baada ya wakati ikiteremka aya, Mwenyezi Mungu akasema, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahabat wa dhaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Aya hii ilipoteremka kufahamisha ya kwamba hawa mabwana watatu, Mirara ibn Rabi, Ubay ibn Ka'b na Hilal ibn Umayya na Mirara ibn Rabia, walikonda kwa Mtume wakatoa istishhadi kile ambacho kilichowafanya wakhalifu vita, na Mtume alipokubali na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu mwisho wa siku akateremsha aya hii, asema hakuna kitu kilichonifurahisha maisha yangu yote kama hii aya. Akawa yafurahia maisha yote, na lazima ufurahie. Mungu aliyekuumba amekuteremshia aya mnasabu yako wewe tu, utajisikiaje? Leo Abu Jahal, Abu Lahab alipoteremshiwa akawa asema mmeangamia kwa sababu ishateremka aya tabbat yada abi lahabi wa tab. Ajua wazi sasa hana tena kuokoka, na inapokuja kinyume chake cha rehma utaitangaza shekhe. Wewe unapopata mtihani tu, halumu qra'u kitabia, unapopata mitihani tu tayari umefuzu. Mfano mtoto standard 8 amepita vizuri, mfano tutaitangazia na kuipigia ngoma, na bali kuchukua magari barabarani kupiga mavuvuzela kwamba skuli fulani ime nini. Na haya yote halumu qra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Sasa ikiwa ya mtihani ya leo sisi twakwenda mbio twayatangaza kwa vyombo vya habari, Star of the Sea labda imepita na wengine labda imepita na kwingine imepita. Sasa ikiwa imeteremshwa aya na Allah, Allah kuambia moja kwa moja wewe wa peponi, Allah kuambia wewe ni wa kadhaa, Allah ni wa kadhaa, si utaitangazia bwana, mimi hakuna kitu kema kama hiki. Na naam, aliyekuumba amekutambua, anawatambuza watu kwamba yeye wakutambua. Wataka nini zawadi kama hiyo? Lazima farihina bima atahumullahu min fadli. Kwa hivyo ni jambo jema kwa kila Muislamu na ni manhaji ya Uislamu kwamba linapokuja jambo ambalo kwamba ni la neema na la kheri, hakuna lengine isipokuwa ni kufurahia. Hakuna lengine isipokuwa ni furahi. Mtume Muhammad alipokwenda Madina, kisa maarufu, si walitoka kutoka nahnu min bani Jaddar tala albadru alaina min thaniyati alwada, si ndio? Bali wanawake walitoka wakitoa nahnu jiwari min bani Najjar ya habadha habadha Muhammad min jar. Watoka wamejiliwa na kiumbe bora, wakawa wametoka wasichana na wanawake na vijakazi wanasifia na kusherehekea kwamba anakuja nani? Tala albadru alaina min thaniyati alwada'i wajaba shukru alaina ma daa lillahi da'i. Hii ndio hali ilivyo. Kwa hivyo ni Ramadhani imetuingilia maashira sada. Mnafahamu Ramadhani mavuno yake ni yapi? Mavuno makubwa sana, hayana haja yaelezwe. Atahsilu hasil, Waarabu wenyewe wanakuambia, wanamsemo kuambia atahsilu hasil, kiliopo hakina haja kielezwe, labda kukieleza ni lazimul faida kwa wale wenye elimu albalagha, sababu habari ziko sampuli tatu. Kuna faidatul khabar, kuna lazimul faida, si ndio?
Kuna talabia na inkaria na ibtidaia na habari. Kuna ile habari usiyojua ni faidatul khabar. Ukimpa mtu habari kwamba ni kadhaa kadhaa, haijui hiyo faida tu, lakini anachojua ni lazimul faida. Ukimweleza wazidisha faida, yeye mwenyewe haijua kitambo. Shafahamiana? Ramadhani twaijua milango ya pepo iko wazi. Ramadhani twaijua, wacha yote hayo, wacha yote hayo. Wewe tu ulikuwa violoso, yani matobosho ya pati miezi mingineyo. Shurba ulikuwa hunywa wakati mwingine, sambusa za nyama ulikuwa ukizitafuta kwa tochi mulika mwizi, ulikuwa huzioni, ulikuwa huzioni. Podini, vyakula ambavyo kwamba anwaa mutafarriqa ulikuwa huzioni, lakini sasa Ramadhani utakula, japokuwa kula sana pia huleta tabu. Saidina Umar asema man kathura akluhu lam yajid halawata dhikrillah, yule ambaye kwamba akifanya wingi wa kula, ilikuwa chakula kimoja cha tosha tu, kama miaka miezi yote nafanya kila wali kushiba ni kule kule, ama hakuna tofauti ya shibe. Ukikusanya zote biriani, pilau, sima, ukila zote utashiba, na aliyekula wali peke yake kishiba, shiba ni ile ile. Ama kuna shibe ya standard grade 1 VIP na VIP, hakuna, ni ile ile shibe. Lakini kwa kuwa ni mwezi wa baraka, vyakula vaingia kila aina, na ndio utapata mfano bajia rangi nyekundu kuna bajia za Kihindi, kuna bajia za Kiafrika, kuna podini, kuna kadhaa. Ni Ramadhani imeingia. Hii ni tosha tu ya kwamba Ramadhani ni mwezi wa baraka, na utapata wakati mwingine hata hununui vyakula, waletewa tu, kwa sababu ni mwezi wa baraka. Nyumbani waweza kukaa, mara huyo amekuletea bakuli hili, mule amekuletea bakuli, ukitahamaki chakula kimebaki mpaka siku ya pili, vile vilivyozidi nyumbani, kwa sababu ni mwezi wa baraka. Sasa kwa kule kula tu, kwa sababu si ummati Muhammad, ulimwengu wa sasa ni umma unaopenda kula, hakikatan amri ni umma unaopenda kula. Hata utapata TV zetu, maredio yetu zote advertise zake kwingi ni kula. Hivi utapata kuna ma TV mengine ma advertise huwekewa, waulizwa utakachopewa ile zawadi, ile swali ulioulizwa ni kula, bandali ya unga utapewa Kenya mafuta. Ndio hali ilivyo. Naam, imesaidia, lakini si kwamba ummati Muhammad tuwe sisi tumevama kwa kula tu, la. Ramadhani ndani ya Ramadhani yahitajika kufanywa nini? Ibada. Japokuwa wenyewe kuambia alhijjatu walhaja, alhijjatu walhaja, uende ukahiji na ufanye biashara, imekuja ufanye ibada na kula pia ufanyeje? Uipate. Kwa hivyo ala kulli ni kwamba tufurahikeni ya kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia, tutapata vyakula vizuri. Tufurahikeni mwezi wa Ramadhani umeingia, kuna itqu minan nari lillahi utaqaw minan nari kulla laila. Tufurahikeni mwezi wa Ramadhani umeingia, kuna mlango wa moto umefungwa. Tufurahikeni Ramadhani imeingia, kuna mlango wa pepo umefanyaje? Umefunguliwa. Tufurahikeni Ramadhani imeingia, kuna Ramadhani imeingia, ndio ibada yenye ikhlasi. Saumu ndio ibada, hakuna ibada ambayo ni ikhlasi kama saumu, na ibada yenye ikhlasi ndio ambayo kwamba inakubaliwa, si ndio? Kwa hivyo Ramadhani imeingia na ibada ya ikhlasi. Ibada ya ikhlasi ndio inakubalika kwa Allah Jalla Jalal. Bila ikhlasi hukubaliki kwa Allah. Na tunapoingia kufanya ibada ya ikhlasi, ni maana ule nyoyo zetu zitazoea na ikhlasi. Hata ukitoka mwezi wa Ramadhani bado tutakuwa ikhlasi imetubeba. Tukiswali twaswali kwa ikhlasi, tukitoa twatoa kwa ikhlasi. Bila ikhlasi ibada haikubaliki. Hata yule mmoja wakati mmoja alitaka kujenga msikiti, kuonyesha ibada ya ikhlasi haikubaliki. La in ashrakta la yahbatanna amalu, na ikhlasi ibada ipate ila Ramadhani. Ndio maana hata ukiambiwa ukifunga kwanza ni ufanye nini? Mchana ufunge kwanza, kitu gani chahitajika? Usiku ufanyeje? Uilalishe nia, utie nia kwamba hii ibada naifanya kwa Allah Jalla Jalal. Usipoiwekeza nia saumu yako, man lam yabit nia min al-layli fala siyama lahu, si ndio? Yule ambaye hatoilazania usiku hana kufunga, si ndio? Bimaana ile nia ukiweka tayari watia nia kwa ajili ya nani? Ya Allah jalla. Isitoshe ni kwamba hii ni ibada ya Allah. Hata ukienda choni utasema hapa mimi sitokula, shekhe ataniona ama fulani. Ukienda kule choni ama rumu peke yako hutoweza kula, utajua wazi Allah ananiona. Ni ya nani sasa hiyo? Waacha kufanya maovu bimuraqabatillah, Allah asifanyeje? Asikuone. Ndio maana Allah na yeye akasema asaumu li wa ana Saumu ni yangu kwa sababu ni ibada ya ikhlasi, hufanyi kwa njia nyingine, labda ikhlasi ile ikosekaniwe utoke. Mimi nimefunga leo, uanze kuitangazia mimi kadhaa leo. Kutangazia kuna sampuli mbili, uitangazie ili mwendani wako naye awe na ghaira, naye afanye kama leo lilo lifanya, umuingize katika ile jambo, ushindane. Ufidhalika faliyatana fasil mutanafisu. Ama uitangazie kwa sababu ya ria, ukiitangazia tayari imekuwa ria. Lakini ala kulli ni tufurahi ya kwamba Ramadhani inaleta ibada ambayo ya kuzoezesha nyoyo zetu kufanyia ikhlasi, na ni ibada ya saumu. Bila ya ikhlasi ibada haikubaliki. Ndio yule aliyotaka kujenga msikiti akasema, msikiti huu sitaki kusaidiwa na mtu yoyote, akaleta kila kitu. Siku hiyo ameleta mzigo wa kujengea msikiti, amepandisha juu ya punda, akawa amemfunga punda. Ule punda akawa na kiu, kuna maji mbali pale, akawa yatamani yale maji. Sasa na yeye alikuwa nia yake ujenge msikiti kisha andike masjidu fulani, muhusika andike msikiti wa jina lake. Naam, aliujenga, alipomaliza akaandika lile jina, akaandika lile jina. Baada ya kumaliza ule msikiti ameandika jina lake. Siku ya kwanza amelala, mfalme tena huyo akaona malaika wameshuka, wamefuta lile jina, wameandika jina la mwanamke fulani, wameandika jina la mwanamke, kuonyesha ibada ya riaa haikubaliki. Na ibada ya riaa ndani ya mwezi wa Ramadhani haifanyaje? Haipatikaniki, hakuna. Akasimama faza, akainuka kwa faza, akaambia wanajeshi wake, bwana, mimi nimeota msikiti jina langu limeondosha, limewekwa mwanamke. Jina la mwanamke hakulihifadhi. Siku ya pili hali kadhalika, akawaambia wanajeshi wake. Siku ya tatu alipoota, sasa mimi siinuki mpaka nihifadhi jina la mwanamke lililoandikwa, jina la mwanamke lililoandikwa. Mara akaona jina la mwanamke fulani, akiamka akamwambia mtafuteni, akitafuta akiletwa, akijajuza, fakiri, mchafu mchafu. Akamwambia mwanamke, haya, mimi nilisema umefanya nini umesaidia nini kwenye huu msikiti? Akamwambia la, sikusaidia chochote. Wewe si usema watu wasisaidie. Watu wote wa mjini walipata habari ya kwamba usisaidie ujenzi wa msikiti, wewe peke yako ndio utaendelea. Akamwambia utasema ulichofanya. Mbona mimi kila kilala naona jina langu laondoshwa kaza jina lako? Akasema bwana, akamwambia bwana, siku moja nimepita kamwona punda hapa na kiu na ataka maji na maji yako mbali, nikachukua ile ndoo ya maji kafanyaje? Kamkaribishi, kamsambazia, kamletea karibu, na limsambazia kwa ajili ya nani? Ya Allah jalla jalalu. Akamwambia kwa kitu kidogo tu ndio imepelekea sababu jina langu liondoshwe leo yako. Akamwambia mimi nilifanya kwa ajili ya Allah, wewe ulifanya kwa sababu ulitangazia watu nataka kujenga msikiti wa Jundani na sitaki liwekwe isipokuwa jina lile. Akamwambia basi ondosheni hilo jina kwa sababu ya maji, wekeni jina la wewe nani? Mwanamke. Likawa kwake limekubalika hata kama ni kidogo, lakini yule mwanamke yeye yule aliyojenga kingi limekataliwa kwa sababu lina nini? La ria. Allah jalla jalalu amesema la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ukimshirikisha Allah. Kwa hivyo ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba twafaa tufurahie kupatikaniwa mema chungu nzima, kupatikaniwa kwanza ikhlasi katika ibada zake ndani yake, twapatikaniwa kwanza mlango wa pepo wazi, mlango wa moto mfungwa, kuachwa itku minan nari na mengineyo, ikiwa vyakula ndio hivyo, kwa sababu Uislamu umetufurahisha. Farihina bima atahumullahu min fadli, farihina bima atahumullah. Ukipata jambo la khairi ni ufurahie. Imamu Bukhari alipotoka kwao akiwa ni mdogo kuzunguka Maka, Madina na miji mingine kutafuta ilmu ambaye aliyotunga Sahih Bukhari, muda wa miaka 47 yeye yuko nje ya mji wao, nje ya nini? Ya mji wao utafuta elimu. Ilipofika miaka 57, 47 mpaka 57, alitoka 47 yuwazunguka tafuta elimu, 57 akarudi kwao. Sasa utahesabu alitafuta ilmu kwa kuanzia mwaka gani? Almuhimu ni kwamba watu wa Naisaburi walipopata Bukhari waja, walitoka watu 4000 kwa farasi, farasi peke yao. Wanaotembea kwa miguu siulize. Wale waliotoka kwenda kumpokea Imamu Bukhari walio juu ya farasi ni watu 4000. Wakiulizwa wasema twatoka twafurahia mwanachuoni wetu amefanyaje, yule aliyekwenda kutafuta elimu wafanyaje, amerudi kwao.
Amerudi kwao, wakawa wafurahia kwa kurudi kwa Bukhari. Leo umerudi mwezi wa Ramadhani kwetu sisi, yatakani. Walipopata habari, waliopata habari kwamba Hajjaj ibn Yusuf, Hajjaj ibn Yusuf mwamjua? Hajjaj ibn Yusuf yajulikaniwa. Hajjaj ibn Yusuf ni mmoja katika makhalifa waliokuwa ni waovu, makhalifa ambao kwamba walikuwa ni dhalim, khalifa ambaye kwamba akinyanyasa, akiua. Jamaa walipopata habari ya kwamba amekufa walifurahia sana, walifurahia sana mpaka wakisoma na Al-Qur'anul Karim. Jamaa wamuuliza nini? Kasema neema ya Mungu imetujilia, ameondoka aliyeondoka, mtu ambaye kwamba faquti dabiru qaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wakifurahia ya kwamba ameondoka yule dhalim akinyanyasa watu, mtu ambaye kwamba alikuwa akiua watu, na ali mmoja ambaye kwamba aliyeleta habari Taus akawa anafurahi yosoma faquti dabiru qaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Na ndio Waislamu walivyokuwa wakipata ushindi wafurahia katika vita vyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akirudi Jaafar asema sijui ni furahi kwa kuwa amerudi Jaafar ama ni furahi kwa kuwa tumepata ushindi. Ni furahi kurudi Jaafar ama tufurahi kwamba Uislamu umefanyaje, umepata nguvu. Ni manhaj tuliowekewa na Uislamu kwamba tufurahieni vitu ambavyo kwamba ni vizuri. Kwa hivyo Ramadhani, darasa leo tuifungua kwamba tufurahikieni Ramadhani imeingia, na furaha moja ambayo kwamba ya kufurahia Ramadhani ni tupeane bishara kama Mtume Muhammad alivyokuwa akifanya, qad jaakum shahrun adhimun shahrun mubarak, akipeana bishara bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika bishara ambazo kwamba zenye kupeanwa ni kwamba misikiti ijae, swala ambazo kwamba ziliomo katika Ramadhani ambazo haziko katika siku nyinginezo, ikiwa moja ni nini? Ni tarawehe, zisaliwe. Tusiwe ni watu ambao tupeana bishara kwa vitu ambavyo kwamba visiokuwa na msingi, vitu ambavyo kwamba ni quta'u turuq, vitu ambavyo kwamba ni lusus waivi wa thawabu zetu. Mfano kwenda kufungua vikao vya makera, vikao vya karata, vikao vya dumna, vikao vya madrafu na vikao vinginevyo. Hivi ni vitu ambavyo kwamba ni lususu athawab, waivi wa kuiba nini thawabu. Inayohitajika ni kwamba tupeane bishara, tusome Al-Qur'anul Karim, tufanyeni maitikafu, tuswalini swala za sunna kwa wingi, tuswalini swala za faradhi, kila jambo ambalo kwamba ni jema, tusaidieni watu, tufutarisheni watu. Hata kama huna cha kufutarisha, chukua maji umpatie, kwa sababu walipomuuliza Bwana Mtume Muhammad, hakuna katika sisi kuna watu hawana uwezo wa kufutarisha watu. Mtume akamwambia hata la maji nini, tama la maji, wewe wahesabiwa umefanyaje? Umemfutarisha. Ndio kufurahia kwa kuingiliwa na Ramadhani, ndio furahia kwa kubashasha mwezi wa Ramadhani. Bila hivyo tutakuwa sivyo tunavyohitajika kufurahia mwezi wa Ramadhani. Inshallah leo ni fathi ya darsa, na shekhe langu ndugu yangu Salah Abud ameniambia nifungue darasa kwa leo, na hii ndio kalima ambayo kwamba nimependa kuieleza, furaha kwa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Tuweni ni watu ambao kwamba twafurahia, tusiwe ni watu ambao kwamba shiqil anfus, tusiwe ni watu wenye uzito kwenye nyoyo zetu, kwa sababu au umeingia sasa haya ndio utaona wengine ukiingia tu wao shiqil anfus, utakujua watu ambao kwamba wana dhiki na wazito kuifunga mwezi. Niangalie wakati Ramadhani imekuja, utaona umekufa swa duniani hawako na akhera utafutwa. Ni kila wakati hulala, wengine waanza kulala asubuhi mpaka jioni, akiamka ndizo hizo swala sasa ufanyaje? Huzikusanya, kwa sababu wamefunga eti, wamefunga eti. Funga kulala, funga ukae usome Qur'ani kama masahaba walivyokuwa na wanazuoni walikuwa wao wakifunga hawatoki msikitini. Ile saumu tu ukitaka nje, ukiona madam wamepita pale wamsindikiza, hawatakwenda nje kuharibu ile saumu, hawatakwenda kwenye vikao kukaa labda watamzungumzia mtu, wao wakizungumza na Allah jalla jalalu. Kwa nini? Kwa Al-Qur'an. Ingawa kulala pia ni thawabu, ni upata thawabu zako ukilala msikitini, ukiweka itikafu thawabu uzipata, lakini fanya lile ambalo kwamba la ku boost na kupeleka haraka haraka kwa Mungu kupata thawabu nyingi. Inshallah Mwenyezi Mungu aziongoze nyoyo zetu, tuwe ni watu ambao kwamba twapenda kufanya ibada, wenye watu kufungamana na msikiti katika mwezi wa Ramadhani.
Na kufanya kila aina ambazo kwamba zilizofaradhiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na zilizopendekezwa ndani ya Ramadhani kuzifanya. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa akhrijna min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa azwajina wa dhurriyyatina. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana fa innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur bi rahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.